Fikia aina ya siasa tulionayo imemvuta Lissu, sio Lissu amevuta, imemvuta Lissu, imemtafuta, amequalify kwa sababu ya mazingira tulionayo. Pengine asinge qualify sana kwa mazingira pengine ya siasa za huko nyuma, kiasi sana qualify kwa sababu ya tabia zake zilivyo.
Mazingira ambayo tuko nayo ni yepi? Yani yakoje haya mazingira?
Tuko katika mazingira ya utawala wa kiimla wa kuamua alichokiamua mkuu kinafanyika bila kufuata sheria, utaratibu wala kanuni, na hakuna cha kuwafanya. Ya ambayo inahitaji sasa hapo ni mtu ambaye na yeye wa kulazimisha wafuate sheria, kanuni na taratibu zifuatwe, kuwarejesha warejee kwenye katiba yetu, kwenye miongozo yetu, kwenye kanuni zetu. Wako katika mazingira ambayo wanaweza kufanya wanavyotaka, sababu mtu wa kuwafanya kitu. Lissu anaweza kuwafanya kitu. Kwa hiyo nikawepo. Sasa nielekee kwa swala la kutangaza ile salamu yake ya mwaka mpya. Nikiri wazi, mimi kama askofu nitoa salamu yangu ya mwaka mpya, na mimi na askofu mkuu nitoa salamu yake ya mwaka mpya, kwa sababu una washabiki wako, una marafiki zako, na haikuwa official kama ya chama, ni kama yeye ambaye kama makamu mwenyekiti, lakini pia ni mtu ambaye ana watu wako nyuma yake, wengine hata sio wanachama wa Chadema. Kuwasalimia kuna ubaya gani? Kwa hiyo nilitamani kama Mheshimiwa Mbowe angetoa salamu ya kwake, si lazima maneno yafanane. Lissu kutoa salamu kwa niaba ya chama, alitoa salamu kwa niaba yake mwenyewe na kwa niaba ya malengo aliyonayo ya kugombea nafasi ya mwenyekiti. Sasa Mbowe angetoa nafasi salamu za chama kama kiongozi wa chama, bado hajapokwa nafasi yake na malengo yake ya baadaye ya kugombea mwenyekiti, pengine angetumia nafasi kutoa. Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake, why Mbowe hujatoa salamu zako? Ni kawaida ya kiongozi kusalimia watu.
Kwa lazima mfanane, kwa nini sikae kimya nisitoe salamu?
Ni kawaida kutotoa salamu nao ni upungufu wa hali ya juu sana.
Basi kawaida ndio mimi naweza nikakaa kimya.
Nikupa mfano, Mheshimiwa Rais ametoa salamu zake na miaka itafanyika hivyo tarehe 31.
Mbona wengine hawajatoa hizo salamu, viongozi wengine kama vyama vingine vya siasa?
Sasa hayo ndio nasema, hayo ndio mapungufu sasa hayo. Huwezi kuwa na wafuasi wengi kutokea unamaliza mwaka unaingia mwaka mwingine usiwatakie heri watu wako, hata kwa bango, hata kwa Twitter, hata kwa salamu. Ni muhimu kwa viongozi.
Lakini pia ASKOFU MWANAMAPINDUZI, tumemsikia Mbowe akisema kwamba kwa swala la Tundu Lissu kwenye utovu wa nidhamu sio mara ya kwanza, walishawahi kumuita pia mpaka kwenye vikao.
Sasa vikao mimi simo. Sababu mimi sio mjumbe wa kamati kuu na siku kazi nyingi, lakini narudia tu hii swala la kumwita mtu ni mtovu wa nidhamu kutoa salamu zake. Tangu lini salamu zimeanza kuwa sehemu ya katiba ya chama chetu?
Salamu zilikuwa na kejeli ndani yake.
Hazina kejeli hata moja. Isipokuwa ni mambo ya muhimu ameyaongea. Kwa mfano ameongea juu ya habari ya uchaguzi huu na wa haki. Waalikwe viongozi wa dini, mabalozi, ambapo jambo hilo hata Mheshimiwa Katibu Mkuu Mheshimiwa Mnyika amelirudia na kusema wazi kwamba tunafanyaje hivyo na tutafanya hivyo. Lakini cha pili ameongea juu ya habari ya ndugu zetu kutekwa, akina Soka, akina Mbisa, akina Mlai na wengine. Kwa sababu mwaka wa 2024 umekuwa ni mwaka mbaya. Ndugu zetu hawa wametoka mwaka 2024 wamepata madhila haya na mambo magumu na mabaya mwaka 2024. Tunapoingia mwaka 2025, jamani, haya hatuwezi kuyasahau. Yamekuwa mabaya sana. Actually Lissu anaangalia ubinadamu, haangalii vitu, anaangalia binadamu. Na kiongozi mzuri wa kweli, Na kiongozi mzuri wa kweli lazima uangalie watu.
Lakini sio ujenzi wa chama.
Watu ndio wanaweza kuwa ndani ya chama, ndani ya serikali, kila sehemu. Lakini ule utu ambao naanza nao ni wa muhimu sana. Huwezi ukanyamazia mambo ya utu eti kwa sababu ni makamu mwenyekiti. Pigania kwa nafasi yako. Nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti haijakuwa nafasi ndogo kivile. Kwa hiyo kusalimia watu. Nitegemea angemaliza Mheshimiwa Lissu, akaingia Mheshimiwa Mbowe, akatoa na salamu zake nzito za kuelezea mambo yaliyotukia mwaka 2024 na way forward. Akaelezea juu ya habari ni yake kugombea mwenyekiti, akaelezea ni yake njema ya kuwatakia heri wanachadema na Watanzania. Unamaliza mwaka kuwatakia watu, alafu aliyewatakia unamuita kwamba anafanya dharau au na kejeli. Huu ni uonevu na ni kiburi cha hali ya juu sana. Nadhani ni kujivika madaraka ambayo ya kuwa kama Mungu mtu.
Lakini wadau wanasema kwamba Tundu Lissu mara zote amekuwa ni mtu ambaye akijibrandi yeye kama yeye, lakini sio chama. Wewe unazungumziaje hili?
Brother, nikwambie kitu. Kati ya mambo ya muhimu kwenye mambo ya siasa, lazima una brand. Lazima una nini? Brand. Na brand haijawahi kuwa dhambi ndani ya chama chenyewe. Hata kwa mjibu wa Bible, si mjibu wa Qur'ani, mjibu wa katiba nchi, haijakuwa dhambi. Kujibrand kwa kusema mimi kujiweka katika hali nzuri, hali ya heshima, hali ya kufahamu wewe ni nani, position yako, unataka kufanya nini. Unaelewa? Kutafuta position kwa jamii wa kuelewa wewe ni nani, unaweza nini.
Hebu tupe sababu nyingine ambayo unadhani Lissu anauzika kwa wakati huu. Like umesema kwamba kutokana na hali ilivyo sasa ya kisiasa na nini, unadhani Tundu Lissu angeshika nafasi kwa rahisi zaidi. Hebu tupe sababu nyingine ni ipi ambayo unadhani Lissu anamuuza zaidi?
Lissu anaweza kubeba chama.
Kibebaje?
Kuna mambo mawili makubwa ambayo nafikiri labda niyafafanue kidogo. Kuna chama kumbeba mtu, kuna mtu kubeba chama, halafu kuna kubebana. Strong party, strong man au strong candidate. Sawa? Kwa lazima muelewe kama kuna historia nzuri sana, labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka Maalim Seif kule Zanzibar alivyohamishwa akafukuzwa ACT wa nani CUF, akahamia ACT Wazalendo. Alihama na watu wote wa CUF, CUF ikafia hapo. Akahama na watu, walibadilisha mavazi tu. Lakini maana mtu ana nguvu, anaweza kuhama akakijenga chama. ACT Wazalendo Zanzibar haikuwa na kitu. Alivyokuja mtu Maalim Seif, jabali la siasa za Zanzibar, ACT ikapata mpaka wabunge. Manake nini? Manake ni mtu. Unaelewa? Sikiliza, naendelea. Uchaguzi wa mwaka 2015, CCM ikiwa imepoteza mvuto kabisa. Huo ni kweli. Wanatafuta mtu ambaye aibebe CCM, wakampata Magufuli. Mimi nakuhakikishia brother, kama sio Magufuli mwaka 2025, CCM ndio ilikuwa mwisho wake. Ishapoteza mvuto, uwezo kuvaa nguo za CCM kupita mtaani. Na walikiri, alikiri Januari, alikiri nani, na alikiri Nape Nnauye na nani na aliyekuwa katibu mkuu ambaye kipindi alikuwa katibu mkuu nani huyu Kinana, akasema CCM ilikuwa imedumbukia shimoni. Ilikuwa imedumbukia wapi? Shimoni. Magufuli alipochagua kuwa mgombea urais, chama alikibeba sana, kikaanza kupendwa na watu, kikaanza kuwa na mvuto, jasiri kuvaa kawepo sasa. Sasa watu walimuona Magufuli mwadilifu tangu alivyokuwa waziri, mchapakazi, mtu ambaye anapambana kuleta maendeleo kwa taifa lake. Kwa alivyokuja akakibeba nini? Chama. Kwa hiyo sasa tukipata mtu ambaye anaweza kubeba chama tunakwenda. Ndio maana hata kwenye kugombea urais 2020 hatukuleta mtu yeyote yule. Hatuleti mtu, tutafute nani ambaye anaweza kuja akakibeba chama. Vyama vingi havigombea hata urais, viliunga mkono rais wa CCM. Huo ni ukweli. Kwa alikuja kubeba nini? Chama. Sasa chama kikiwa strong, alafu mtu akawa strong, ndio inanoga zaidi, inakuwa nzuri zaidi. Lakini sometimes inaweza visiwe sawa. Ndio maana lazima tukubali chama kiwepo na mtu awepo. So kazi kubwa ni kujibrandi mwenyewe na kubrandi chama, ili vyote viwe na nguvu pamoja, tupate ushindi. Kwa sababu sometimes unaweza kuwa huna nguvu kabisa, ukaenda chama ambacho hakipo. Wewe uko very strong, uko powerful, chama hakina nguvu.
Nadhani Mbowe hana nguvu ya kukibrandi chama vile vile kama anavyokuwa.
Mheshimiwa Mbowe ndio amekifikia chama hiki hapa. Amekifikia chama hapa. Amekibrandi, amejibrandi zaidi ya miaka 20. Na mimi nitawashangaa wanaombeza Mheshimiwa Mbowe. Labda Mbowe mwenyewe labda awaboe tu watu kwa hotuba zake za mara kwa mara ambazo hazina mashiko. Lakini kusema kweli amefanya kazi kubwa. Mimi ni mwalimu wangu wa siasa yule. Nimeingia mimi kwenye Chadema yeye akiwa mwenyekiti wa chama.
Mwalimu wako wa siasa, lakini unadhani kwa sasa
na amenivutia sana. Na mimi nasema kwenye mambo kila jambo na kustaafu kupo jamani. Mbona serikalini ikifikia miaka 60 unastaafu? Kwa nini mbona miaka mingapi sasa hivi? Na miaka mingapi sasa hivi? Amesema na miaka 63. Ni miaka ya kustaafu ya serikali.
Yaani wanakuambia ufanye kazi.
Bado ana nguvu, bado anaweza kufanya mikutano zaidi mitano mingapi?
Unafikiri unastaafishwa, unafikiri hana nguvu kweli? Wanamwambia staafu kwa hiari miaka 55, miaka 60. Hiyo ni lazima ustaafu. Una nguvu, una nguvu, staafu. Uwezo kutenda kazi na majukumu yakawa sawa, miaka hiyo ni miaka ya kupumzika. Fanya kazi zako. Hata Biblia inasema mkumbuke mbaba wako siku za ujana wako, kabla zile siku hizo mbaya utakaposema sina nguvu katika haya. Ukweli ni kwamba Mbowe amekuwa kijana wa Chadema miaka mingi.
Kuna mambo gani Mbowe ambayo pengine katika miaka 21 ameyafanya unadhani kabisa ni makubwa zaidi, na sasa pengine huenda kabisa asipotekeleza, unaona hawezi kutekeleza, akaye mtu fulani ambaye ni Lissu anaweza akayafanya?
Nani asiyejua Mbowe ndio mwanzilishi wa hata misemo People's Power, Movement for Change, no hate no fear, sana. Yaani kati ya mambo ambayo mimi labda nataka watu wafahamu, Mbowe hajawahi kuwa mbaya, ila tu muda wake umeisha. Mbowe na tusimtukane, tusimbeze yule mzee bwana, jamani, ni binadamu amesaki maisha
mitandao sana.
Unajua haya mambo yanakuja sababu ya utimu timu tu huu ya mambo ya nini, lakini before team walikuwa vizuri, mbona utimu timu ndio umevuka, lakini before teams.
Chadema unaionaje kwa sasa? Unadhani uzani kama inaenda kwenye mpasuko?
Nirudi kwa Mbowe kwanza. Unajua Mbowe, watu wengi wanawaza kama Mbowe hafai sana. Mbowe hata kama asipokuwa mwenyekiti bado atakuwa ni mwenyekiti. Kwanza ni mzee wa Chadema. Kwa katiba yetu nasema watakaosimamia uchaguzi ni wazee wastaafu. Wazee ni wazee wastaafu. Hasa wazee wastaafu sio wakina Mbowe ndo hawa. Ndio wastaafu wasimamie uchaguzi. Naelewa? Kwa sababu hamna wazee wengine, wazee wengine hamna tuna. Akina mzee Mtei
Hana meno sasa, hana meno.
Ukishakuwa mwenyekiti wa chama unakuwa mjumbe kamati kuu wa kudumu, na kuwa mjumbe kamati kuu kama mimi ninavyogombea nafasi hiyo ya mjumbe kamati kuu haijawahi kukosa meno. Ukiwa ndani ya kamati kuu huwezi kukosa meno, utakuwa na meno kabisa tena hakika. Ndio mambo yanabadilika mengi kutokea kule. Kwa chama hiki hakitakwenda bila yeye, atakuwepo. Na ukweli ni kwamba kama akiendelea mbele wanasema kwamba unaweza kufanya mazuri mengi kwa baya lako moja ukafuta mengine yote. Soma alama za nyakati. Nyerere alingatuka kwa sababu kusoma alama za nyakati, sema siasa imebadilika. Mambo ya ujamaa sasa hivi hayapo tena. Hayapo. Na mimi ni mjamaa. Lakini pia mambo ya uchumi sasa hivi hayawezi kubalika. Mambo ya chama kimoja hayawezi kubalika tena. Ya sasa bwana sikiliza, siasa imenitema. Hali ya sasa hivi mimi haiwezi kunisaidia, haiwezi, yani atmosphere haiwezi kunibeba tena. Akangatoa kwa heshima. Actually Nyerere alikuwa na heshima zaidi kuliko alivyokuwa madarakani. Mpaka amekufa kwa heshima, mpaka kuna Nyerere Day. Kwa sababu ya namna ya kusoma mazingira. Kuna msemo mmoja Uingereza anasema kwamba a good dancer no a good time to leave the stage. Naelewa? Ni kusoma machezo bwana, mazingira haya. Unatoa hoja kusema kwamba nataka niwe madarakani miaka mingine mitano, nifikishe miaka 60 na ngapi? 68.
Mtei mwenyewe.
Kama Mtei. Kwanza ni hoja ambayo ni mfu. Mtei ametawala miaka 4, sio miaka 20 kama yeye. Bob Makani ametawala miaka 5, sio miaka 20 kama yeye. Na wakastaafu wakiwa miaka 67. Maana walichukua madaraka wakiwa na miaka kama ya leo. Kama Mbowe angegombea leo, angekuwa sio mwenyekiti. Tungesema labda hoja ina maana kwamba asigombee bwana, tuseme bwana sawa. Lakini cha pili ndio hoja kuambia Tanzania kwamba unataka kugombea mwenyekiti ufikishe miaka 68 kama ya Mtei. Are you serious? Ni kwa mujibu wa katiba. Utamaduni gani huu umeanzishwa wa kienyeji huo? Na bado mimi naweza kushauri kwamba miaka 68 hiyo afikishe akiwa mjumbe wa kamati kuu. Bado utafika miaka hiyo akiwa ndani ya chama. Lakini mazingira sasa hivi, unajua nikwambie ukweli tu ni kwamba sio kwamba amezeeka, ni kwamba ametumia akili yake yote imeisha. Hana mbinu mpya tena.
Kwa maana ya kwamba
Mwaka 2019 akiwa mwenyekiti akasema bwana, kwa hali ya siasa iliyo sasa hivi tujiondoe
uchaguzi.
Kwa uchaguzi, tujiondoe uchaguzi, sio tulijiondoa. Na jamaa akaendelea bwana. Mpaka miaka mingapi? Mitano kamaliza. Na kujiondoa kwetu hakuna kilichofanyika. Mwaka 2024 akasema bwana tusijiondoe, tuingie. Unagombea alafu unasubiri uchaguzi, alafu maisha yanaendelea na chama kina cha kufanya. Vijana wetu wametekwa mpaka leo hatujui wako wapi. Na hakuna chama cha, hamna cha kufanya. Lakini watu wameuawa kwenye uchaguzi. Chama kimefanya nini? Zaidi ya kwenda kuwazika tu.
Just imagine mtu aliyegombea ubunge mwaka 2020 akashinda na akadhulumiwa. Mimi nigombea ubunge mwaka 2020 na nikashinda kwa kura 48,000 dhidi ya mpinzani wangu wa CCM.
Iko on record kabisa hii.
Akatangazwa aliyeshinda kwa kura 28,000, akiwepo mkuu wa mkoa na mara PC wamesemea wote hapo, lazima tangazwe kwa lazima. Lakini unafikiri nitumia gharama kiasi gani? Unaniambia katika mazingira ya mwaka 2020 na ngapi? 2020, mkurugenzi bado yule yule, tume bado hiyo hiyo, unaelewa? Mazingira ya kisasa yale yale, na kwenda ugombea ubunge kwa niaba kwa ajili ya kushinda katika mazingira hayo hayo, au kwa ajili ya kupoteza muda. Wataalamu wanasema unatumia akili hiyo hiyo halafu tegemea matokeo tofauti.
KM.